Ona hivyo. Kisirani kinaanza mapema. Si kama leo hakuna futari hata maji. Ili mradi tufungue tu, hakuna shida.
Ayo mambo vipi mume wangu mpaka sasa hivi? Mwezi 28 huo, mambo kimya.
Aha, nishajua tatizo lako. Kaa hapa. Kaa hapo, umeshakufahamu na huko ndio unakojua unakotaka kuelekea. Huna jingine. Lakini mimi huko mke wangu mbona tayari kila kitu mmeweka sawa. Wewe mwenyewe unakuwa na wasiwasi. Mimi safari nataka upendeze kwa. Nataka upendeze uwazidi hapa mtaani waseme hasa kwamba sasa hivi huyu mke basi kapata mume. Na safari hii mimi nataka uvae habaya. Mimi pia yalotoka Dubai yale yako dukani mazuri. Nataka ukachukua habaya safi umshinde Ifa.
Kwa mashungi haya mpaka sasa hivi Ramadhani hii ya 28.
Mashungi sasa. Wakati mimi nishakuandalia habaya. Habaya naenda kutafuta wewe utaenda kutafuta habaya mwenyewe mjini. Yalokuja mepi yale ya Dubai yale mahabaya yale yapo huko mjini. Utaenda mke wangu na sio na shida. Kwa sababu mimi sio kama labda naongea bila vitendo. Ili wewe mke wangu ukatumie, uende madukani kama wenzio, uende ukatafute mahabaya kila design yapo sasa hivi. Shika hizi.
Habaya. Mume wangu habaya 30,000. Abaya. Mwezi 28 30,000 abaya. Au kijora ndo kambwa abaya. Maana maabaya sasa hivi 300,000 lakini nakuja kupa 30,000 sasa hivi. Mwezi 28 hivi. Kweli mume wangu?
Sikiliza kwanza, wewe mkamateni sio mfukuzeni. Uwezo usichukue. Kaanzishe ratiba ndogo ndogo, kanunue vitu vidogo vidogo. Mimi nitajua nifanyaje. Ushanifahamu eh? Kwa sababu habaya lazima lije ili uamini hivyo. Umeona hapa? Hapa pesa ndo kwao. Haya, hizi hapa nyingine. Hizi enda kuzichenjisha hizi. Enda kuchenjisha hizi nikuletee wewe utaibiwa. Enda kuchenjisha mwenyewe.
Mume wangu. Hii si pesa hii, kama umekusudia kuja kunidanganya. Hii inakaa katika kava ya simu nyuma, yale masimu makubwa yale yanakaa nyuma, na hii feki.
Wala.
Na kama yule mimi mkeo ushaitumia zamani, sizitaki mimi, tunanidanganya na pesa sitaki.
Ah. Haya.
Nishakupikia Ramadhani zote basi hata kunipelesha kwa mabaya basi mume wangu. Unakuja kudanganya kwa pesa feki.
Sasa haya sikiliza. Ah, sasa hizi mke wangu usinipe hivi. Hizi zichukue zikamate. Zikamate. Mimi niache enda kufahamu maarifa. Utapendeza tu mke wangu, usijali.
Mwezi 28 mpaka sasa hivi mume wangu napita futari kila nikiungua, lakini hunipi hata pesa yoyote.
Hawishi. Hawishi mke wangu, wewe umeolewa hapo na umeolewa, mimi kama mmekuoa kama mmeo, nitaona aibu utoke bila habaya wewe. Mimi nitaona sio vizuri. Nenda zangu kwa rafiki yangu hapo mzee Arif kidogo, atajua tufanyeje.
Hizi 30,000 bado 270,000 kimelaki.
Sasa tena mbona unataka kwenda nkagongwe?
Mimi nakwambia mume wangu usina kugonga, lakini na mimi nataka nipendeze kama maneno yako.
Utapendeza wewe kwa sababu hakuna shida eti. Wewe umeolewa eti. Umeolewa wewe utapendeza tu safari.